Mingosha TV, pata taarifa za michezo, burudani, uchumi na za kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, habarini za asubuhi ndugu wapenzi wa Tanzania. Basi leo ikiwa ni Desemba tarehe 19 mwaka 2019, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi tukianza kutazama na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele nasema kwamba Dante aonywa, Tarik Majanga. Mmesikia Simba yatia mkono usajili Yanga. Nchimbi atibua polisi Azam ya maliza. Tugeuze nyuma gazeti la Mwanaspoti. Nyuma gazeti la Mwanaspoti nasema kwamba Mala pa p Zlatan katua Everton. Hiyo mala pa hiyo Zlatan hiyo katua Everton. Naam. Twende gazeti la Mtanzania kwa sasa mbele nasema kwamba maridhiano ya tawala, viongozi wa vyama dini wazungumzia jambo hilo. Mbowe amjia juu msajili vyama vya siasa. Lissu ahutubia kwa njia ya simu aliza wajumbe. Taarifa hiyo utapata katika kurasa la 4. JPM amtwisha DPP zigo kupunguza mahabusu. JPM amtwisha zigo DPP kupunguza mahabusu. Tugeuza nyuma gazeti la Mtanzania upande wa biashara burudani nasema kwamba Bongo Star Search 2019 kuacha historia. Kilimanjaro Kenya's mechi ya kisasa leo. Yanga yatingisha tena anga la usajili. Twende gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe kwa sasa mbele nasema kwamba Magufuli asisitiza hataongeza hata siku moja kabla kubakia Ikulu. Viongozi wanafunzi wa UDCM watimuliwa ni baada ya kutishia kuandamana kudai fedha za mikopo. Endelea kusoma hiyo taarifa katika ukurasa wa pili. Mvua ya ua wawili Dar es Salaam. Lissu aiomba Chadema imsaidie kurejea nchini. Twende gazeti la michezo Nipashe upande wa nyuma nasema kwamba Karia sasa rais mpya wa CECAFA. Nchimbi azua utata kusajiliwa Yanga. Polisi Tanzania yaigomea Azam FC yadai bado ana mkataba halali huko Jangwani wamtangaza. Twende gazeti la Mwanaspoti. Mwananchi kwa sasa mbele nasema kwamba Chadema yaja upya. Mbowe azungumzia jinsi alivyopata mbinu ya kuingiza wanachama wapya akiwa gerezani Segerea. Lissu atumia WhatsApp kuhutubia kutoka Ubelgiji, asema wana nguvu zaidi kuliko walivyokuwa awali. Basi tuende gazeti la Mwananchi kwa za nyuma anasema kwamba Kiristar ilifia hapa kwa Uganda, usajili wa Nchimbi waibua mzozo. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kwa za mbele nasema kwamba treni yaondoa mabasi ya za ziada msimu wa Christmas. JPM atoa msimamo wa ishio mabondeni. JPM atoa msimamo wakazi waishio mabondeni. Viongozi watano wasimamishwa sakata la mikopo UDCM. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kwanza nyuma upande wa michezo anasema kwamba Karia rais mpya CECAFA. Nuhu Mziwanda ajuta kuoa mapema. Taarifa utapata katika ukurasa wa 21. Tanzania kuanza na Malawi Copa Dar es Salaam. Usajili wa Nchimbi Zogo Yanga. Kazi bado ipo Mgunda. Twende gazeti la Majira. Majira kwanza mbele nasema kwamba Mbowe atangaza mageuzi Chadema. Chama hicho sasa kuendeshwa kidigitali, vikao vyake kufanyika kiteknolojia, kuachana na utegemezi wa ruzuku, amvaa msajili live. Si mchezo. Kesi ya Kabendera yaahirishwa, viongozi wa dini, wanasiasa waunga mkono kauli ya JPM, kauli ya Mbowe kwa JPM. Twende gazeti la Majira kwa sasa nyuma nasema kwamba Wallace Akalia au kwa urais CECAFA apita bila kupingwa. Ahidi mikakati mizito. Ahidi mikakati mizito. Twende Twende gazeti la Uhuru kurasa za nyuma, anasema kwamba mvua yaondoa barabarani mabasi 20 ya mwendo kasi huko jijini Dar es Salaam. CCM yatimiza ndoto ya Mwalimu Nyerere. Hiyo ni chuo cha mafunzo cha elimu hicho chazinduliwa rasmi. Twende gazeti la Uhuru kurasa za nyuma, nasema kwamba milioni 20 za mpeleka Nchimbi Jangwani, Adem Ahmad atambulishwa. Adem Ahmad atambulishwa. Twende gazeti la Tanzania Daima. Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele nasema kwamba usajili dirisha dogo usipime, Nchimbi Adem kimeeleweka, Yanga polisi Tanzania yajibu mapigo. Tuipaka taarifa katika ukurasa wa pili. Karia aula CECAFA Msowe angoka. Yanga yasitisha uwekezaji Kaunda. Hayo ndiyo magazeti, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV kwa siku ya leo. Siku tulivu sana, mwezi wa Disemba. Hii ni asubuhi na nitakuwa nakujuza kila siku asubuhi kunapokucha majaliwa Mwenyezi Mungu akitakapotujalia, tuweze kutazama kipindi chako cha Ngosha TV. Usiache kuwa unafuatilia kila siku asubuhi kuweza kukujuza yale yanayojiri katika upande wa magazeti kurasa za mbele na za nyuma.